Sisi wananchi wa Kwanyanya ni wafanya biashara ndogo ndogo ambazo tunategemea huu msikiti kwa kila hali na mali. Time za swala tunapata shida sana. Leo hii tumepata alau shilingi 100, tunapata 200, tunapata 300. Haki za wanyonge ambazo tunazipata, tunataka alau tutononeke, tupate alau tumlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Msikiti huu ulikuwa ushakaa vizuri, watu wanaslimu kwa msikiti huu, wafanya biashara wana enjoy time ya swala, mtu anatia udhu anaenda zake kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndo mtegemezi wetu. Msikiti hakuna kitu ambacho kizuri kama ni msikiti, na msikiti ni kadari zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna sehemu ambayo msikiti unojengwa basi kama hakuna kadari za Allah. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliulizana maswahaba zake, maji yake ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yako wapi alokoshewa? Watu wakawa wanashangaa wanaulizana hili swala. Allah Mwenyezi Mungu akampa sahaba wake mmoja, alikuja akamuona Bwana Mtume Muhammad njia ya usingizi, na sahaba yake kakamata turubali. Akatoka akamwendea, je, sisi tunataka, je, maji ya Mtume Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam alokoshewa, maji ya Bwana Mtume yako wapi? Akaambiwa maji ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalikwenda juu kama mawingu. Yalipokwenda kama mawingu zikaanguka theluji ambazo ziloanguka katika ardhi. Kwa hiyo eneo hilo ni sababu, ni lazima watu wakitaka wasitake, kwa idhini ya Allah basi utajengwa tu msikiti. Leo hii tumeshajihakiki, yani hatujenda kwa waziri wala kiongozi wala sisi wenyewe binafsi tunajiwezesha. Mnakuja mkutuvunjia msikiti, mnatuacha hali kama hii. Ramadhani yote hii mtu unakaa unalia msikitini. Tulikuwa tushafika hatua nzuri, tunakuja madarsa, tunasomeshwa. Yani roho zina faraji. Leo hii hatulali tangu msikiti uvunjwe, mnatuachia hali kama hii. Hivi ndio Uislamu kweli huu? Penge ilikuwa pana kanisa hii ingefikia stage hii hapa. Kwa kuwa dini ya Kiislamu ndo ya kinyonge, msitudhalilishe jamani, tumechoka kudhalilishwa. Hii ni sahihi, si sahihi mlioifanya. Tunaumia na tutakwenda kuulizwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mambo tunayofanya si ya kibinadamu. Ubinadamu huwezi kufanya maswala haya. Mtu unamhadisia tu basi, wallahi siku ambayo umebomolewa msikiti hatukupata hata usingizi. Tena katika mwezi mtukufu wa Ramadhani Allah aloutukuza, aloishusha Qur'ani, leo mnaenda kufanya mambo yaliokuwa hayana maana. Hii dunia tunapita tu. Sio kukaa mtu mnakaa. Hasa mbona kwani ni wasijenge msije mkabomoa mabanda ya huko mbele? Huku msikiti nyuma umekera nini? Na kama ilikuwa kwamba nyinyi mnataka kuvunja msikiti, mngetujengea eneo tayari msikiti umeshasimama, na ndio dini yetu inavyosema. Huwezi kuvunja msikiti kabla hujajenga sehemu ambayo ya kuweka Waislamu wakaswali. Hii si sahihi kweli, tumeumia sana. Kwa hiyo tunaomba waheshimiwa mtusaidie kwa hili. Tena tunaumia. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi.